Tunatoa shukrani za pekee kwa management ya diocese iliyotafuta chanzo na kuidhinisha manunuzi ya gari hilo. Kamati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamati ya manunuzi ya diocese iliyofanya manunuzi ya gari hili, kamati ya shule pamoja na uongozi wa shule, kamati ya harambee pamoja na kamati ya ujenzi. Tunatambua mchango mkubwa kutoka kamati zote hizi. Baba Askofu, upatikanaji wa basi hili dogo sio tu suluhu ya changamoto iliyokuwepo, bali tunaona ni lango la baraka nyingine zaidi za upatikanaji wa usafiri imara na toshelevu utakaokidhi mahitaji na kuendana na ushindani wa wakati uliopo. Tunaamini jambo lolote kubwa huanzia mahali fulani, na sisi tunaukubali mwanzo huu tukiwa na matumaini makubwa ya kufika mbali zaidi ya sasa.
Mimi nishukuru sana kwa jitihada, naomba tusikate tamaa. Naamini kabisa kwamba tutapata Costa, sio moja tena, tutapata na uhakika mimi tutapata. Nataka shule yetu, hatima ya shule yetu ije iwe nzuri ajabu. Mungu awabariki sana wote ambao tunashikamana na kushirikiana kuhakikisha kwamba shule yetu inakwenda vizuri. Na naomba sasa tuendelee kuombea hata mchakato wa harambee utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 9 kwa ajili ya shule yetu pale, ili tuje tuwe na majengo mazuri gorofa, ili watoto wetu basi wasome katika mazingira mazuri, tukiwaandaa kwa ajili ya kesho yao. Mungu awabariki sana wote mlioshiriki katika hili. Ninachosisitiza tena kwa ajili ya gari hili, naomba tulitunze ili endelee kututunza pia. Naomba tuwe waaminifu, kila anayekabidhiwa kufanya kitu chochote kile, wapendwa, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu. Na kama kutakuwa kuna tatizo lolote limetokea, ninyi madereva mnajua taratibu au sheria za usalama barabarani. Fata sheria zile zile za usalama barabarani. Kuna cha zaidi ndani ya kanisa unapotumika. Vyombo hivi ni vyombo vya Mungu. Mungu anakuona. Hilo usisahau kwamba mkuu wa shule anaweza asikuone, wala mkuu wa kituo anaweza asikuone, lakini Mungu anakuona na anakufuatilia. Na hii ni kama sehemu ya madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ni kitu kitakatifu tumekiweka wakfu. Kama tumekiweka wakfu, basi hata anayeendesha na wanaohudumia wanatakiwa wakae mkao wa kwamba wamekuwa watakatifu, wametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanaomba tusiharibu kazi ya Mungu tukachanganya changanya na vitu vingine vya hapa duniani. Hebu jambo la Mungu tuliheshimu, liwe jambo la Mungu, limpe Mungu utukufu na sifa.
Ni uzinduzi wa gari la Iringa Lutheran Pre and Primary School, na tumeona na tumeshuhudia mambo mengi ambayo Baba Askofu amekwisha kuzungumza hapa, na sasa tunaungana na baadhi ya watu ambao wanahusika moja kwa moja katika shule, na moja kwa moja tunaungana na mwalimu hapa. Kwanza tufahamu majina yako, lakini tuambie moja kwa moja kwamba uzinduzi wa shule wa gari hili unaweza ukasaidia vipi wanafunzi kitaaluma. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Esta Ngimba, ni mwalimu kutoka Iringa Lutheran English Medium. Tunashukuru uwepo wa gari hili litatusaidia kimaadili, kukua kiroho, pia kuepukana na vitendo vya ukatili mbalimbali kwa jinsia zote, kike na kiume.
Sawa, ninaye kiongozi mwingine hapa, yeye atajitambulisha zaidi kwa sababu yeye amekuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba Huruma Center inakuwepo hivi ilivyo kwa nafasi yake, lakini nataka kufahamu kwanza utambulisho wako na utuambie kwanza kwa kifupi sana juu ya uzinduzi wa gari hili. Karibu.
Labda nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Mchungaji Himidi Saga. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ambapo mahali tunashughulikia kwenye ujenzi, lakini wakati huo huo mimi ni katibu wa harambee ambayo ndio ilikuwa inakusanya fedha mbalimbali kuhakikisha kwamba shule inajengwa, lakini sio kujengwa kwa shule na vifaa vyake ikiwemo usafiri. Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya shule, ni kama bodi ya shule ya hii shule yenyewe ya Iringa Lutheran English Medium ILEMS. Sasa kwa kawaida tumekuwa na mchakato kama ambavyo mmesikia, tumekuwa na mchakato wa ujenzi wa shule kwa muda mrefu.
Na tutaendelea na mwaka huu pia. Katika namna hiyo ya kujenga shule tulikuwa tunazingatia vitu vingi. Tulikuwa tunazingatia majengo kama majengo, lakini pia tulikuwa tunazingatia vifaa ndani ya hayo majengo kuifanya shule, lakini pia tulikuwa tunazingatia walimu watokee ili kuifanya shule. Lakini kabla hivyo vyote tulizingatia kusajili shule. Kwa sababu tulivizingatia hivi vyote, tulifaulu kuanza na usajili. Tunashukuru sana kamati ya usajili ambayo ilikuwa chini ya Mchungaji Mnyawami ilifanya kazi yake, na lakini tukarudi tena kuweza kutafuta vitu vile tunasema facilities, yani vile viti, meza, kukaa wanafunzi, vile vya kufundishia, vitabu, tukafaulu na tukapata wanafunzi, tukaanza, ambapo sasa tuna mpaka darasa la pili. Haikutosha, tunasafirisheje wanafunzi? Ikabidi tena tushughulikie ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasafirishwa, wanasafiri kutoka majumbani wanakuja shuleni kwa wakati. Mwanzo kama ambavyo wameeleza wengi, tumekuwa na shida ya kuhakikisha wanafunzi wanaingia, wanafika kwa kuchelewa. Hiyo inawafanya wasiwe kawaida kuingia kwenye masomo. Kwa hiyo tumeshughulikia hivyo. Kwa hiyo jambo hili limekuwa la baraka leo kuzindua basi hili. Hili basi limekuwa sasa ni kama lango la kuanza kupata mabasi mengine zaidi, kwa sababu bado mahitaji yetu ni makubwa. Kwa sasa tutasogea kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini kwa kweli mimi imenitia moyo kwamba na uhakika wanafunzi watafika kwa wakati, na uhakika walimu watapata unafuu wa kuanza kuingia madarasani kufundisha wanafunzi wamefika kwa wakati. Nina uhakika kabisa watakuwa salama na watafika wakiwa salama. Hilo ndio nashukuru. Lakini kwa sababu nimeelezea hilo, ninapenda sana kuweka mwaliko. Hii ni shule mpya imeanza, ndio maana imekuwa inahitaji usafiri, imehitaji vitu vingi. Pamoja na kuwashukuru wananchi, kuwashukuru Wakristo wote na wasio Wakristo, watu wote wenye mapenzi mema walioanza miaka yote mitatu kuendelea kuchangia kupata fedha ambayo sasa imesababisha mambo mengi mpaka hata tunapokuwa na usafiri. Basi ninawasihi na waalika hata tarehe 27 mwezi wa 9 saa 4 tutakuwa tena na changizo ambayo itaendeleza kwenye mahali tulipoishia, maana bado tunaendelea kujenga. Sasa hivi tunaendelea na hiyo gorofa haijaisha. Mnajua gorofa inakuwa ni ya pesa kubwa, lakini tunaendelea mwaka huu tena tusogee. Kwa hiyo ninawaalika, inawezekana hujawahi shiriki kabisa, basi utakuwa ni wakati mzuri sana kuweka mkono wako. Unajisikiaje unapoona na usafiri huu? Ni kuonyesha kwamba mkono wako wa muhimu. Lakini inawezekana umekuwa umeshiriki awamu zote, bado ninakualika kushiriki zaidi kwa ajili ya awamu hii inayokuja. Namshukuru sana Baba Askofu Daktari Blaston Gavile ambaye amekuwa mstari wa mbele pamoja na management kuhakikisha kwamba shule yetu inapata vitu vya muhimu vyote, madarasa, ofisi, matundu ya choo na vitu vya msingi kama ambavyo umeona na hili gari. Kwa hiyo ninawashukuru management chini ya Baba Askofu kwamba wamekuwa na moyo huo wa kutokuchoka kuhakikisha kwamba linaenda. Na washukuru sana wakuu wa majimbo ambao wamekuwa wakihamasisha huku na huku, na washukuru wakuu wa idara, na washukuru wachungaji wote, na washukuru Wakristo, ninawashukuru watumishi wa shule yenyewe hii mpya pamoja na wa kituo cha Huruma ambao wamekuwa nuru kuhakikisha vitu hivi viko vizuri. Lakini mkuu wetu wa shule ambaye anaendelea pale, tunamshukuru sana, tunampongeza kwamba anasimamia vizuri. Ninashukuru, naamini mpaka hapo ninaachilia shukurani tu, na Mungu wetu awabariki. Asante sana.
Amen. Asante sana. Mimi naitwa Mesha Kilongo.